Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameipa majukumu makubwa kamati tendaji mpya ya chama hicho inayoongozwa na katibu mkuu wake Husna Abdalla kuandaa rasimu ya ilani ya uchaguzi itakayowashawishi wananchi katika uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu. Husna Abdalla, katibu mkuu wa sita wa chama hicho na mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo katika historia ya CUF, atashirikiana na naibu katibu mkuu Tanzania Bara Magdalena Sakaya pamoja na Ali Hamisi, naibu katibu mkuu wa Tanzania Zanzibar. Viongozi hao waliochaguliwa Januari 8 mwaka huu na wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa CUF katika mkutano mkuu baada ya majina yao kupendekezwa na Profesa Lipumba. Akizungumza siku ya Jumapili Januari 12, 2025 kuhusu majukumu ya kamati hiyo, Profesa Ibrahim Lipumba amesema Baraza Kuu la Uongozi limewaagiza viongozi hao kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana kukamilisha ilani hiyo. Amesisitiza kuwa ilani hiyo itazingatia maoni yanayoendana na haki sawa na ustawi wa kila mtu kwa mujibu wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Baraza Kuu la Uongozi limeagiza katibu mkuu na manaibu wake waendeleze kazi ya kukamilisha ilani ya uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar zikiakisi maoni, haki sawa na furaha kwa wote. Profesa Lipumba amesema ilani ya CUF kwa uchaguzi mkuu ujao itajikita katika maono na dira ya kuhakikisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na maono ya wananchi unakamilika, ikiwa ni hatua muhimu ya kuwaondoa Tanzania katika hali ambayo inapaswa kuweza kutokea. Kwa hiyo hayo yote ndiyo ambayo amezungumza Ibrahim Lipumba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.